Wakati nilikuwa kwa maombi, Mungu amenituma nikuje kuambia acheni kuangalia movie za kidunia, acheni kuangalia comedy, acheni kusikia music ya kidunia. Watu wa Mungu, watu wene mnaona wanakuwa nafanya hiyo ma entertainment, wa mingi ni ma agent wa shetani, wako hapa kupollute souls nyingi, kupeleka souls nyingi ku jehanamu. So Mungu anakuonya leo ndugu mpendwa, uache kuangalia movie za kidunia, ma entertainment. Achana na entertainment ama utaishia kwenda jehanamu. Mungu hapendi kuangalia hivyo vitu, na ndio maana we ni mdhaifu wa maombi. Hauwezi ukaomba dakika 10 unasikia udhaifu. Ni kwa sababu unapenda kuangalia movie za kidunia, unapenda entertainment, music ya kidunia. Hauwezi uka grow, hauwezi ukakuwa kiroho wakati we ni mtu ambaye unapenda vitu kama hivyo. Kama vile kitabu cha Waroma chapter ya 8 na mstari wa 5 mpaka 8 vile inavyosema hivyo. Unaweza ukasoma hata nyumbani. So Mungu hapendi watu muangalie movie za kidunia na kusikia miziki ya kidunia. Acheni na hivyo vitu. Gisi unavyoviangalia hivyo vitu na ndo unafanya mwili wako unapatia chakula ya mwili sana zaidi ya kiroho. So unavyoangalia hivyo vitu kiroho unakuwa mdhaifu zaidi. So hivyo vitu vya mamovie, vya mamusic ya kidunia vinaua maisha, vinaua ule mtu wa ndani. So ni lazima mwachane na hiyo mamovie ama mtaishia jehanamu. Hakuna vya mtu wa Mungu utasikia music ya kidunia na at same time uweze kuomba. Hakuna vya mtu wa Mungu utaangalia movie za kidunia na pia uweze kukua nguvu kwa maombi. Impossible. Waroma 8, Waroma chapter 8 verse ya 5 mpaka 8 ishakwambia ve watu ambao wana please human natural hawawezi kumplease Mungu. Okay, watu wa Mungu, hii ni maonyo kutoka kwa Mungu kwako we ndugu mpendwa, ambaye ukingaliki unaangalia mamovie za kidunia, ukingaliki unasikia miziki ya kidunia, Bwana ameniambia nikie kukwambia uachane na hivyo vitu. Okay, achana na hivyo vitu kwa hawezi kukua kiroho na mwisho wake ni jehanamu. Watu wa Mungu, leo badilisha matendo na njia zako, badilisha hiyo tabia ya kupenda kuangalia vitu kama hivyo. Biblia imetuambia tusikue sawa vile watu wa kidunia. Okay, ni lazima kama wewe unataka ukuwe karibu na Mungu, ni lazima uachane na hivyo vitu, na wewe ndio utaweza maombi, utaweza kusoma neno la Mungu. Bila hivyo wewe ukiendelea na entertainment, na ndovyo utaendelea kuwa mdhaifu kusoma neno la Mungu, utakuwa mdhaifu kuomba. Ndo hivyo maonyo kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwako we ndugu mpendwa. Shalom.